Bata mzinga ni ndege wenye asili ya Mexico. Ni ndege wakubwa wanapatikana nyumbani na msituni. Wana manyoya kahawia, kichwa kisicho manyoya na shingo yenye ngozi ya makunyanzi isiyo manyoya. Bata mzinga huwa rangi nyeusi na nyeupe, kichwa huwa chekundu, pinki au kijivu, manyoya yana rangi nyeusi imetayo yenye madoa. Bata mzinga huishi kati ya miaka 3 hadi miaka 5 akiwa msituni. Huwa na uzito wa kilo 5 hadi 11 kwa madume na kilo 2.5 hadi kilo 5.4 kwa majike. Mabawa yana urefu wa mita 1 na sentimita 20 hadi mita 1 na sentimita 40. Bata mzinga hula makokwa, mbegu, beri, mizizi na wadudu wadogo wadogo. Bata mzinga jike hutaga mayai 10 hadi 14 katika shimo lenye kina kifupi. Bata mzinga msituni wanaweza ruka, lakini wale nyumbani hawawezi ruka kwani ni wazito zaidi. Bata mzinga wa msituni hushinda ardhini, lakini usiku hulala juu ya miti ili kujilinda dhidi ya maadui. Bata mzinga ana uwezo wa kubadilisha rangi, hususan katika sehemu ya kichwa kulingana na kiwango cha hisia zake. Akikasirika anaweza geuza rangi ya samawati, nyekundu au nyeupe. Hii ni kutokana na kiwango cha damu kinachoelekezwa katika sehemu hiyo. Bata mzinga ana uwezo mara tatu ya kuona ikilinganishwa na uwezo wa mwanadamu. Macho yao yanaweza zunguka digrii 270. Hata hivyo, hawaoni vizuri nyakati za usiku, na hiyo ndio sababu hulazimika kulala mitini ili kukwepa maadui. Kinyesi cha bata mzinga humtambulisha iwapo ni mke au ni mume. Kinyesi cha bata mzinga mume huchukua umbo la herufi J, huku kinyesi cha bata mzinga jike kikiwa umbo la kawaida. Nyama iliyoko kwenye pua ya bata mzinga hutumika sana kutafuta mwenzi wa maisha, kwani inaaminika bata mzinga jike huvutiwa sana na urefu wa nyama hiyo. Nyama hiyo hata hivyo husimika kulingana na hatari iliyoko. Bata mzinga akiona hatari inamjia, nyama hiyo ya pua huwa fupi, na anapotaka mpenzi basi nyama hiyo hurefuka. Naam, jumla ya bata mzinga milioni 46 huliwa kila mwaka kwa ajili ya kutoa shukurani na vilevile katika sherehe. Asante kwa kutazama. Bonyeza like, share na comment. Vilevile usisahau kusubscribe. Asante. Tukutane tena katika toleo lijalo.